Hakika walikadhibishwa mitume waliokuwa kabla yako kukuanza wewe kukadhibishwa, lakini vile vile wakapewa mauzi. Nafikiri tukimsoma katika sira Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipitia mauzi mengi, na sio mtume tu. Ukiangalia hata baadhi ya manabii waliopita wakina Nabii Ibrahimu walipitia mitihani mingi, lakini kwa kusubiri kwao ndio unaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameifikisha hii dini mpaka sasa hivi. Lakini kilitumika kikubwa sana sana ni subira. Kimtizama Nabii Ayubu alipata maradhi sana mpaka baadhi ya watu wake wa karibu walimtenga, lakini alikuwa na subira, hakumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpa mitihani ile. Haikuwa ni sababu aanze kusema kwamba Mwenyezi Mungu mbona anionea? Hapana, alisubiri, na baada ya kusubiri Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa badali iliyokuwa bora. Alipoteza baadhi ya watoto walifariki, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea tena uzao mwingine. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hotuba yangu leo ninaizungumzia subira kwa sababu maisha walioyapitia mitume walipitia changamoto nyingi sana, lakini ukichunguza subira ndio ilichukua nafasi kubwa sana. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuweze kuwa na subira katika hizi ibada tunazozifanya, hata huku kukaa kuanzia asubuhi mpaka magharibi hatujapata chochote, yote inahitaji subira. Usipokuwa na subira huwezi ukafanya hivyo. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie tuwe na subira zaidi ya hizi tulizokuwa nazo. Lakini ndugu zangu Waislamu, kupitia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ikithibitishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema kwamba hakika Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wale wenye kusubiri. Tumtizame Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam enzi kipindi hicho ambacho alikuwepo enzi hizo. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na maswahaba zake, lakini maswahaba wale kipindi kile sehemu ile aliyokuwepo waliletewa chakula, nafikiri ilikuwa ni nyama ya kondoo ile. Kondoo yule alibanikwa vizuri sana, akaletewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba ambao kwamba alikuwa nao pale, wakaletewa ili wale ule kondoo, nyama mzuri amebanikwa vizuri kabisa, akaletewa Bwana Mtume, wakaanza kula ile nyama. Lakini muda ule Mtume sallallahu alaihi wasallam anatafuna ile nyama, akahisi nyama hii ina sumu. Baada ya kuona nyama hii ina sumu, akatema na kuambia maswahaba, nahisi kwenye hii nyama una sumu kwenye hii nyama tulioletewa hapa. Kwa hivyo wakaacha ile nyama, lakini muda ule ule kuna swahaba mmoja miongoni mwao aliila sana ile nyama. Kwa hivyo baada ya pale sasa ikatafutwa sasa nani aliyeweka sumu kwenye hii nyama ambayo kwamba aliletewa Bwana Mtume kwa lengo kwamba Mtume apoteze maisha, kwa sababu mtu anapokuwekea sumu kwenye chakula sidhani kama ana lengo lingine zaidi ya kupoteza maisha yako. Akatafutwa yule mama, nani alifanya kile kitu, ikagundulika ni mama mmoja anaitwa Zainab. Akaitwa. Baada ya kuitwa akaulizwa, kwa nini ufanye jambo hili la kumwekea sumu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Akasema, bana, mimi nimemwekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Lengo lake eti ni ili kama kweli ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata ile ile nyama, lakini kama kweli sio mtume ataila ile nyama. Yaani sawa sawa sasa hivi mtu ashike panga aje akukate la shingo akwambie nilikuwa nataka nijue kama kweli wewe ni shehe Mnyamuru, basi ile panga halitakuingia. Lakini kama kweli wewe ni shehe, kama kweli wewe sio shehe, ile panga litakuingia. Lakini tizama hikima ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alichukua maamuzi gani baada ya mtihani huo? Na pale pale kulikuwa kuna sahaba mmoja, baadhi ya riwaya zinasema kwamba sahaba yule alifariki kutokana na kula ile nyama. Lakini Mtume alifanyaje? Alitoa hukumu gani kwa yule mama? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsamehe yule mama. Mimi na wewe tunaweza, lakini ukitizama subira ndio ilikaa sana kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipitia maudhi mengi sana kwa watu wake wa karibu. Kwa Abu Jahali alipitia maudhi mengi, maudhi ambayo mimi na wewe leo tunapewa sasa hivi lazima urushe ngumi. Lakini angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumia sana hikma na subira kwenye kuleta Uislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, swala la leo nililoleta hapa linazungumzia subira, kwa maana tunatakiwa katika haya mambo tunayoyafanya subira iwe ni kubwa mno. Tunaona hata baadhi ya mashehe zetu, viongozi wetu katika misikiti wanapitia mitihani mingi sana, lakini lau wanaondoa subira katika nyoyo zao wasingekaa katika uongozi wa misikiti. Lau walimu wetu wa madrasa wanaotufundisha, lau wanaondoa kutokuwa na subira katika nafsi zao, basi wasingekuwa wanafundisha, kwa sababu yale maisha tunaomsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyapitia muda ule anaieneza dini, hata kwa walimu pia na mashehe pia, japokuwa hawatafika kule, lakini ni lazima nao wayapitie mitihani. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ningependa tuweze kulazimiana na subira sana. Lakini kitu kingine ndugu zangu Waislamu, tunapofanya haya mambo ya ibada tunazozifanya, tunatakiwa tuzifanye ibada kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuzifanye ibada kwa ajili ya kutaraji malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na si kwa mtu mwingine yeyote, kwa sababu kitendo cha kufanya ibada pasi na kutaraji malipo, pasi na kutaraji kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mlipaji wa hilo, ni kufanya kazi ya bure. Lakini vile vile inatakiwa ibada zetu tunazozifanya zinatakiwa ziambatane na ilmu. Tukiondoa ilmu katika hizi ibada zetu tunazozifanya, tutakuwa ni wenye kupata hasara mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema msemaji, wa kullu man bighairi ilmin ya'mal a'maluhu mardudatun la tuqbal. Utakapokuwa unafanya amali yoyote, hasa hasa swala, ukiwa unaifanya pasi na elimu, basi ni lazima ibada hiyo utarudishiwa, kwa sababu huijui. Tukiangalia leo, huwezi ukaendesha gari pasi na kwenda kulisomea gari. Sasa kama gari ni maisha ya hapa hapa duniani tu, je, kile kitu ambacho kwamba kitakwenda kukupa raha ya milele, starehe ya milele, leo ukipate tu bila kukisomea kweli? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ningependa tuhusiane katika suala zima la kuweza kusoma, na kusoma ndo kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu huwezi ukafanya ibada bila kujua hiyo ibada unamfanyia nani. Awwal wajibun ala al-insan Maarifatul ilahi bistiqyan. Jambo la kwanza ambalo kwamba mwanadamu anatakiwa alifanye, maarifatul ilahi, ni kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Utamjuaje Allah subhanahu wa ta'ala bila kusoma? Umjue Allah subhanahu wa ta'ala kwa uhakika zaidi. Huwezi ukamwabudu ukaabudu kitu ambacho hukijui. Na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala ni kupitia yale maandiko yake ambayo kwamba yamekuja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo kwamba maandiko yale yameshushwa na Jibril kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, lakini vile vile ibada hizi tunazozifanya isiwe ni sisi tu tunafanya ibada, lakini ahali zetu majumbani mwetu hawafanyi ibada, familia zetu hazifanyi ibada. Sisi tunafanya ibada, lakini familia zetu tunaziacha hazifanyi ibada. Umeenda leo nyumbani muda wa swala la asiri, unamkuta mke wako anapika futari pale, hata humuulizii kwamba ameswali au hajaswali, hata hauulizi. Wewe ukitoka hapo unachukua kanzu yako enda kuswali, mke wako unamwacha. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ni dhima ambayo kwamba tukiacha haya mambo pia atakwenda kutupa mtihani mkubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa familia yako ambayo kwamba haifanyi ibada na wewe huiambii, mke wako hafanyi ibada humwambii, ni dhima kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ndugu zangu Waislamu, tukisoma kwenye hivi vitabu hivi, kuna sehemu moja inasema familia yako, mke wako, siku ile ya kiyama pale, siku ya hesabu, atamwambia ni mke wako, ni mtoto wako, atakushtakia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba huyu hakutufundisha sisi dini. Ya Rabbana khudh lana haqqana min hadha ar-rajul, e Mola wetu, chukua haki yetu sisi kwa mtu huyu. Siku hiyo hasemi kwa mume wangu huyu, siku hiyo anasema kwa mtu huyu. Siku hiyo hakuna mke wangu tena hapo. Huyu mtu lam yuallimna umura dinina, hakuwa anatufundisha sisi mambo ya dini yetu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anataka nini. Yeye alikuwa akituacha tu, yeye anafanya zake ibada, sisi anatuacha tu, hana mpango na sisi. Kwa hivyo siku hiyo hata familia yako kama hukuwa unaielekeza katika mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, siku hiyo utakuja kujikuta upo kwenye dhima kubwa, utaombwa siku hiyo bana. Na ukiangalia kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Kullukum rai wa kullukum mas'ul, kila mmoja ni mchunga na kila mmoja kati yenu ataulizwa kutokana na kile alichokifanyaje, alichokichunga. Kwa hiyo tukiwa tunafanya hizi ibada, ndugu zangu Waislamu, tusirizike sisi tu kwamba tunafanya ibada, ni lazima na familia yetu pia nayo tuhakikishe inafanya ibada ili tuweze kusalimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Qur'ani ilishamaliza. Kila siku mashekhe wanatueleza kwamba tunataka hivi. Kwa hiyo inatakiwa sisi tuweze kufata maneno ya mashekhe ambayo kwamba wameyatoa katika mwongozo wa Qur'ani na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo kwamba kila mtu kashahukumiwa, waliokuwa motoni wapo motoni, waliokuwa peponi wapo peponi. Allah subhanahu wa ta'ala, ile pepo ile ule moto ambao kwamba, kwa sababu kila pepo inakuwa ina walinzi wake, moto nao una walinzi wake. Kwenye moto kuna watu wanaitwa khazinu nari, watawauliza wale watu wa motoni, Kitu gani kimekuleteni huku? Alam yaatikum nadhir, hakukujilieni nyinyi muongofu, mhofishaji hakukujilieni? Qalu bala qad jaana nadhir fakadhabna. Kwa nini bana? Alitujilia sisi mhofishaji, lakini tukamkadhibisha. Na kumkadhibisha sio mtu mpaka useme mimi sitaki bana ulichoniambia. Ule kuambiwa fanya tu na hukufanya, umekataa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, niweze kukuhusieni sana tuweze kufuata mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuweze kwenda kupata pepo mbele zake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kuepukana na moto. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mimi nisizungumze sana, sababu anasema msemaji, asema fa inna tatwilul maqal yurithul malal. Kuna muda mwingine pia kuzungumza sana kunapelekea kwenye kuchoka, lakini pia vile vile inawezekana pia uhodari wa kuzungumza sana sina. Kwa hiyo ni lazima nizungumze ile sehemu ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameniafikisha. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.